Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mswalieni Mtume Muhammad. Mheshimiwa mgeni rasmi, kelele unazozisikia watu wakishangilia, hizi lahni hizi zikikuingia zinakufanya kidogo unakuwa akili yako ina rufai kidogo. Kwa hiyo usishangae kuona vijana kule nyuma wanalipuka kwa furaha. Kundi letu la Nasaha Crew lina watu zaidi ya 48. Tunatofautiana namba ndogo sana na wale Egyptian ya mama yetu Mama Ummu Kulsum. Afrika sasa hivi kwa nchi za watu weusi hakuna mfano wa kundi la Nasaha Crew. Afrika nzima hakuna mfano wa kundi la Nasaha Crew.
Na Mheshimiwa Rais mstaafu, utakuwa ni shahidi kwamba Nasaha Crew wamekuja kwa ajili ya kuleta mapinduzi katika tasnia ya kasida. Angalia ukubwa wa steji, angalia ukubwa na wingi wa vyombo, lakini pia umeona Mheshimiwa Rais mstaafu vipi walivyokuwa wanafanya viwango hatukukizoea katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais mstaafu, kwa heshima kubwa sana nimuombe Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam aje azungumze machache, kisha baada ya hapo akukaribishe kwa ajili ya kuzungumza nasi. Sheikh Alhadi Musa Salim, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Wilaya ya Ubungo Kheri James, Mheshimiwa Balozi wa Indonesia, Balozi wa Uturuki, Mheshimiwa mwenyeji wetu Sheikh wa wilaya ya Ilala Adam Mwenyepingu, Asayid Sharif Saleh Al-Ahdali, waheshimiwa wote mliohudhuria, kina baba na kina mama, hadhihi hiya lailatul hilwa, huu ndio usiku wa raha, ndio usiku wa furaha. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda kwa mu'min baada ya kutekeleza wajibat na faraidh ni idkhalu as-surur fi qalbi, ni kuingia furaha ndani ya moyo wake. Tumetoka kutekeleza nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu ambayo ni saumu Ramadhan, na baada ya hapo tukafunga sita min Shawwal, na baada ya hapo ndipo tunaingia katika jambo la furaha kama hili la kuburudika, la kufurahi na kushereheka kwa namna ambayo sisi tunaona kwamba inafaa. Sisi tunaona kwamba inafaa. Ambao wanaona haifai tunawaachia na yao yasiyofaa, lakini kwetu sisi tunaona inafaa, kwamba tunamsifu Mtume Muhammad, tunawataja watu wema, tunataja makarim al-akhlaqi, tabia njema, tunazungumzia amani ya nchi yetu, utulivu wa nchi yetu. Mambo hayo yote ni katika mambo mema katika Uislamu ambayo yanafanyika katika usiku kama huu. Na Nasaha Crew, vijana wetu hawa, Mheshimiwa Rais mstaafu, ni vijana ambao wanafanya kazi kubwa sana, na si kwamba tu wanaiwakilisha Dar es Salaam, lakini wanaiwakilisha Tanzania, Afrika katika ulimwengu wa fani hii. Kaannana al-yawm fi al-Qahira, kama vile tulikuwa pale Egypt tukiwasikiliza mafanan mabingwa mbalimbali, ujuzi katika mambo haya.
Na kwa hakika Tanzania tuna mabingwa wa kutosha, tuna mafanani wa kutosha, na leo tunashuhudia ubingwa huu. Mheshimiwa Rais mstaafu, usiku huu si usiku wa hotuba, ni usiku wa furaha, na hata wewe pia sema. Lakini tulipokuwa tunaongea hapa nikakuomba mzee, usituache hivi hivi bila kutusalimia. Sauti yako Watanzania hawa, wewe ni kipenzi cha Watanzania, na jambo hili liko live, si Waislamu tu bali Watanzania wanafuatilia mambo mazuri kama haya, na wewe kama kipenzi cha Watanzania. Na niseme pia kwa niaba ya mwenyekiti Al-Akhi Fanan Koba, Mheshimiwa Rais mstaafu, sisi tulikuwa tunakuomba kwa dhati kabisa ukubali uwe mlezi wa Nasaha Crew. Uwe mlezi wetu. Sisi ni walezi katika mambo madogo madogo, lakini Nasaha Crew inataka kupaa zaidi, kwenda mbali zaidi kimataifa. Kupitia kwako mzee, Nasaha Crew inahitaji mahitaji mengi sana. Vijana hawa wana taratibu za maisha, si jambo rahisi kuwaweka pamoja. Ni vijana wanahitaji maisha yao, ni sehemu ya ajira na kazi zao. Kupitia kwako mzee, ukiwa mlezi taasisi hii, bila shaka tutapiga hatua kubwa zaidi katika mafanikio, na tukifanikiwa katika hilo, maana yake pia tumefanikiwa katika dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu ujumbe ambao unafikishwa katika jamii kupitia sanaa hii unafika zaidi kwa urahisi zaidi katika mioyo ya watu na katika masikio ya watu. Kwa hiyo mzee, tunakuomba rasmi kupitia hadhara hii ukubali kuwa mlezi wa chombo hiki, wa taasisi hii. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikuombe sasa uje ili utupe maneno mawili matatu ambayo umetuandalia katika usiku wa leo. Na sisi tuna furaha kubwa sana kwamba kwa mara ya kwanza tunaingia katika miaka yote tunafanya kule, lakini kwa mara ya kwanza tumethubutu na tumeweza, lakini tumeweza tukiwa pamoja na mzee JK. Hili ni jambo ambalo tunalifurahia sana. Kwa hiyo mzee, nikuombe sasa uje hapa ili useme. Na bahati nzuri leo hapa tunatamba wananchi, wewe mwenyewe mzee Manara yuko pale, ni wananchi tu. Karibu sana. Tuyataka katika uwanja wetu, ni uwanja wa wananchi. Karibu sana mzee JK.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sharif kutoka Mombasa, Mheshimiwa mabalozi, mkuu wa wilaya, wageni waalikwa wenzangu, ndugu zangu Waislamu, nashukuru sana, namshukuru sana Sheikh Alhadi kwa kunialika. Alinipigia simu kunialika kwenye shughuli hii. Ni mara ya kwanza naisikia, lazima nikiri. Kwa sikuwa naelewa hasa ni kitu gani hicho, kwamba na Waislamu baada ya Ramadhani, baada ya sita Shawwal wanakusanyika, wanaburudika. Najaribu kuifikiria hiyo burudani ikoje hiyo. Na siku hiyo weka suti, kaona mambo haya makubwa. Mimi naishi kijijini na hapa mjini, lakini nilipokuwa kijijini nilipanga kurejea kesho Jumatatu, sio leo. Lakini kwa sababu alikuwa anasisitiza na baadaye wakaniletea na kadi nzuri.
Kaona ngoja basi na mimi nende nikaone. Nimekuja, nimeona, nimefurahi sana, nimefurahishwa na niliyoyaona, lakini kilichonifurahisha zaidi ni ambayo inamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimezisikia kasida zikanigusa moyo, zizoea kuzisikia za namna hiyo, lakini sio katika mawanda ya namna hii. Kwa kwanza nikupongezeni sana kwa uamuzi wa kuwa na siku kama hii baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani. Ni vizuri kujipongeza, ni vizuri kushukuru kwamba tumeweza kumaliza Ramadhani yetu salama na kuweka dhima ya kujiandaa kwa Ramadhani ijayo, na kwa majaliwa ya Allah atakavyotujalia umri. Nilikuwa nanong'ona na Sheikh hadi pale, nikamwambia lakini basi Waislamu mnasherehekea kumaliza Ramadhani tu peke yake, na shughuli hii ni mara moja kwa mwaka, hamtafuti sababu ya kuifanya hata mara mbili mara tatu kwa mwaka hivi, mnajikusanya kama hivi? Kwa mfano wakati wa kusherehekea mazazi ya Mtume, nayo tukapata siku moja kama hii, tukatafuta na sababu nyingine katikati huko, tukapata jioni kama hii. Kwa hilo nimemwachia Sheikh Alhadi na viongozi, hakuna lisilowezekana. Sheikh Alhadi amenipa mzigo mkubwa hapa, kuniomba kuwa mlezi wa kikundi hiki. Kukubali nataka, kukataa napata tabu, lakini niseme tu kwamba tatafuta nafasi tukae na uongozi, tuone hasa mkisema nataka kuwa mlezi, mnataka nifanye nini? Ni jambo jema, nimelipokea kwa furaha, kwa moyo mkunjufu, lakini nitaomba tukae tuzungumze na mambo mengi hapa na pale. Lakini nitajitahidi katika wiki hii, nadhani nina nafasi, wiki inayokuja na nafasi, tatafuta siku kama sio Jumatano au Alhamisi hivi, nitamwarifu Sheikh, lakini tutakutana, tukutae, tuzungumze, tuone. Kama alivyosema Sheikh, sio mahali pa hotuba, maana sisi wengine kupiga hotuba ndio maisha yetu. Naweza kuwawekeni saa 3 nzima hapa, lakini nirejee tena kushukuru. Lakini nirejee kumshukuru sana dada yetu kutoka Indonesia, sauti yake nzuri mashallah. Na mwenyewe pia. Sina fikra zaidi ya hapo.
Nawashukuruni sana, asanteni sana. Assalamu alaikum.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.